Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi alladhi ja'ala khaira fi qulubil mu'minina wa ja'ala fiha hikma was-sabra was-sakina ala qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi ahsani ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia kiongozi wetu wa umma rehma na amani, sio mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu, tutagusia kidogo kunako subra. Tunasikia subra, as-subra huwa habasu nafsi ala thalatha. Subra ni kuzuia nafsi kwa vitu vitatu, ndiyo subra. Al-awwal, ya kwanza unazuia nafsi kunako taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa thani ala aqdar Allah, kunako kadara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa thalithu ala muharram Allah, kubila ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu ameviharamisha, unazuia nafsi isikufitinishi. Kwa hivyo ndiyo subira, na subira ipashi kuwa isipokuwa mwaminifu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia amri ya kusubiri, na naanza na waaminifu, ananadi kwa sauti ya kunadi kwa watu waaminifu, anasema ya ayyuhalladhina amanu usbiru wasabiru, enyi mlioamini musubiri na musubirianeni. Hakika subira ni juu letu sisi, na wanabii wengi sana walipata mitihani waliokoka kwa sababu ya subira. Hakuna nabii ambaye hakukuwa na subira, kila nabii alikuwa na subira, na nabii angepata subira hakika angeongoza kitu. Kila nabii alikuwa na subira. Tumkumbuke kama Nabii Ayub. Hakuna ambaye alikuwa na watoto wengi kama Nabii Ayub. Hakuna ambaye alikuwa na mali nyingi kama Nabii Ayub. Hakuna ambaye alikuwa na wake wengi kama Nabii Ayub. Nabii Ayub alikuwa na wake wengi na watoto wengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kumjaribu Nabii Ayub. Akaanza watoto wake wakaanza kufa, vifugo vyake vikafa, akafilisika kimali. Nabii Ayub akasubiri kwa hayo mpaka Nabii Ayub Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa ugonjwa. Kumpa mtihani wa ugonjwa, Nabii Ayub akatika, akaugua mpaka nyama zake zinatoka kumwili, zinaanguka chini, vidonda zinaoza nyama za Nabii Ayub, nyama zake kuoza. Watu wakasema hakika Nabii Ayub atatuambukiza ugonjwa, tumtoe katika kijiji chetu. Watu wakaamua kumtoa Nabii Ayubu katika kijiji kile, wakampeleka kingine kijiji. Wakampeleka Nabii Ayubu iko wewe mwenyewe, wakeza kwa Nabii Ayubu, wote wamemkimbia Nabii Ayubu. Nabii Ayubu akabakia na mke mmoja ambaye alimsubiri. Mke anatafuta dawa, anakuja kumletea mume wake wapi? Anatafuta dawa, anamletea mume wake wapi? Mpaka bikashindikana. Mke akaamua kusema, hey, mume wangu, hakika mimi dawa zote nimeshakuletea, zote hazitibu hata kitu hata kimoja. Umombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wewe ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikia subira ambayo alikuwa na Nabii Ayub, na jibu ambayo alijibia mke wake, akasema hakika mimi nasikia aibu, nasikia aibu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniondolee hii maradhi. Miaka 18 ambayo naugua, aniondolee maradhi, na mimi nimeshaishi miaka mingi hapa duniani, mpaka niumwe ambao miaka ambayo nimeshaishi na mimi niumwe. Ndio namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaona mja wake kweli ana subira, akamuondoleshea ile maradhi, akampa mali mpya, akampa na watoto wapya. Hakika ndugu zangu Waislamu, ni juu letu sisi tusubiri na tujue kama mitihani ipo hapa duniani na kila mtu atapewa mitihani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wanabluwanakum hatta na'lamu almujahidina minkum was-sabirin, hakika sisi tutampatia nyinyi wanadamu mitihani. Hakika tujue sisi tunaumbwa hapa, tutapatiwa mitihani na kila mtu ni juu lake kusubiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.